Kasisi wa Kikatoliki wa Malawi, polisi na mfanyikazi wa hospitali ni miongoni mwa watu waliotiwa hatiani kwa mauaji ya kikatili ya mwaka 2018 ya mwanamume Zeruzeru, afisa wa mahakama alisema siku ya Ijumaa. Watano kati ya watu 12 walipatikana na hatia ya kumuua McDonald Masambuka aliyekuwa na umri wa miaka 22 kwenye kilele cha mauaji yaliyosababisha mauaji ya watu 40 kwenye shambulizi lililolenga watu Zeruzeru 145.
Choncho panafunika kuti
Ni muhimu wale watu waliofanya mauaji haya lazima wauawe pia, wasitumikie kifungo cha jela na kuachiliwa ili niwaone tena, kwa sababu nilipatwa na shinikizo la damu.
anthu amene aja angomangidwa osaphedwa nditaona ine kuno. Ah, mtima wanga ndiponso BP inandigwira tsiku limene. Basi ino atamupha
Walipomuua mwanangu walichimba shimo na kufukia mabaki yake.
anapanga mzere ndikutenga kukumba dzenje ndikukwirira pamenepo ndikulima ndikutenga mbatata kudzala
Baada ya hapo walipanda viazi juu ili kuficha kitendo chao. Haya yote yalifichuliwa na Alfred, mmoja wa wauaji ambaye alipanga mauaji hayo.
mbatata zimene. Koma zonse akalongosola ndi Alfred amene ankachita zimene ndi azacheyo ndi amene akayilongosola nkhani.
Padri huyo, kakake Masambuka, polisi na mfanyikazi wa hospitali walitiwa hatiani kwa kosa la kufanya biashara za viungo vya mwili wa binadamu. Kuanzia mwaka 2014, Malawi imekumbwa na wimbi la mashambulizi kwa miaka kadhaa dhidi ya albino ambao viungo vyao vya mwili hutumika katika tambiko za uchawi kwa imani potofu kwamba wanaleta utajiri na bahati.
Chimodzimodzi mkatikati mozenga mulandu uja unatchulidwanso anthu awiri monga Ntaba ndi aja munthu wamkulu Professor Arthur Peter Mutharika.
Wakati wa kesi hiyo majina ya Ntaba na rais wa zamani Profesa Arthur Mutharika yalitajwa kuhusishwa na kilichotokea na tulitarajia kuwa serikali ingewachunguza na kuwaruhusu watoe maoni yao ili ukweli ujulikane.
Anthu ngati amene ajawo timayembekezeka ngati magistrate kapena ngati dziko tiona kuti khoti kapena ngati boma lafufuza anthu amene ajawo kuti kodi ngati atchulidwa bwanji anthu amene wawo, kuti ngati atchulidwa anamizira kunamizira kuti ngati anamizidwa chifukwa ayankha motani nkhani ngati imeneyi.
Katika hukumu iliyotolewa siku ya Alhamis, Mahakama Kuu ilihitimisha kuwa watu hao 12 walipanga njama ya kumuua Masambuka ili kumng'oa mifupa yake, wakitarajia kufaidika kifedha. Masambuka aliuawa baada ya kushawishiwa na kakake ili akutane na marafiki zake alodai kuwa wamemtafutia mwanamke wa kuoa. Hukumu imepangiwa kufanyika Mei tarehe 31. Kuna takriban kesi 20 katika mahakama za Malawi zinazohusisha mauaji, jaribio la mauaji, uchimbaji wa kaburi na uuzaji wa tishu za mwili ya watu wenye ualbino. Mwanaharakati na ripota wa zamani wa Umoja wa Mataifa kuhusu ualbino, Ikponmwen Ero, alisema kisa cha hivi punde kinaashiria swala kubwa la usalama kwa watu wenye ualbino nchini Malawi. Maureen Medza, Mwanzo TV.